Mheshimiwa Mwenyekiti, migogoro kati ya hifadhi zetu na wananchi itaendelea kwa muda kwa sababu wananchi wanaongezeka, wanyama wanaongezeka, ardhi iko pale pale. Wanyama hawawezi kufanya uzazi wa mpango, lakini sisi tunaweza. Sasa swali langu ni lini serikali yetu itakuja na sera na mpango kabambe wa uzazi wa mpango kwa wanadamu, kwa sisi wanadamu, ili tuweze kudhibiti ongezeko hili la watu ambalo linaweza likaathiri hata shughuli nyingine za kiuchumi kama afya, elimu na kadhalika?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Selasini kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa kwamba idadi ya wananchi imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka. Wakati tunapata uhuru mwaka 1961 idadi ya Watanzania walikuwa ni milioni 10.3. Sasa hivi mwaka 2018 idadi ya Watanzania tunakadiriwa kufika milioni 54.2. Kwa hiyo utakuta kwamba sasa idadi imeongezeka mara kwa kiwango kikubwa, wakati ardhi imebaki vile vile haijaongezeka. Na hii ina maana gani? Ina maana lazima tuje na mipango madhubuti ya kuhakikisha, moja, tunadhibiti idadi ya ongezeko la watu, lakini la pili, matumizi bora ya ardhi yetu tuliyo nayo. Ndio maana tumeweka mkazo katika hilo. Lakini kuhusu mpango ili wazo la mpango wa uzazi wa mpango, mimi naomba nilichukue kwamba hili serikali kama serikali tutalifanyia kazi kuhakikisha kwamba tunawahimiza Watanzania wote tuwe na uzazi wa mpango kusudi tuzae idadi ya watoto inayolingana na ardhi ile tulio nayo.